Nicholas biwott, Wakenya wengi wanakumbuka mengi sana hasa wakilisikia jina hili. Biwott aliweza kuzaliwa mnamo mwaka wa 1934 katika eneo la Kerio, na unapata kwamba alikuja kujulikana katika masikio ya Wakenya miaka ya 1980s na miaka ya 1990s, kipindi ambako Daniel Arap Moi alikuwa akihudumu kama rais wa pili wa taifa la Jamhuri la Kenya. Na unapata kwamba Biwott alikuwa ni mojawapo ya maministers ambao walikuwa ni nguzo muhimu sana katika serikali ya Moi, na wengi wanasema kwamba kila kitu ambacho kilitokea wakati huo bila shaka Biwott ndiye alikuwa akikisukuma. Biwott aliweza kupata majina mengi sana kutokana na wale ambao walifanya kazi naye. Wengi walimuita the total man, huku wengine wakimuita Mr. Fixit, kwani kila kitu ambacho alihitaji kufanya alihakikisha kwamba kinafanyika bila kujali kwamba ni njia zipi ambazo alikuwa akitumia. Kwa kifupi, alikuwa ana force maswala, na unapata kwamba kwa kuforce kwake watu wengi sana waliweza kuumia, na watu wanamkumbuka Biwott kwa kipi hasa? Ikumbuke kwamba mnamo 1990 Robert Ouko, Minister of Foreign Affairs, aliweza kuaga dunia, na ripoti ambazo zilifuatiliwa baadaye ziliweza kuonyesha kwamba Biwott ndiye aliyemuua Ouko kwa kumpiga risasi katika kichwa, na unapata kwamba hii ilikuwa ni baada ya madai ya kusemekana kwamba Ouko alikuwa na njama za kupindua serikali, na mtu aliyekuwa akisema haya alikuwa ni Nicholas Biwott, na hivi moja kwa moja aliweza kujichukulia hatua mikononi na kumuua mwenzake Robert Ouko, kifo ambacho huongelewa katika historia za siasa ya Kenya mpaka sasa hivi. Unapata kwamba kifo cha Robert Ouko kiliweza kumchafulia jina sana Biwott. Unapata kwamba hadi kipindi anakufa mwaka 2017 Wakenya wengi hawakuwa na sympathy na yeye, huku wengi wakimuita muuaji kwa yale ambayo yalitokea kwa Robert Ouko mnamo 1990. Unapata kwamba kesi hiyo iliweza kuendelea, lakini kwa sababu ya ubabe wake aliweza kuifuatilia na kufata mambo mengi na kuhakikisha kwamba analisafisha jina lake. Kumbuke kwamba kuna kitabu ambacho kiliandikwa, kitabu ambacho kiliitwa Dr. Ian West Bookcase. Kitabu hiki kiliweza kuandikwa na mwanapatholojia mmoja ambaye alikuwa akizungumzia ukatili wa Biwott, na kwenye kitabu hiki aliweza kuweka wazi maovu mengi ya Biwott. Lakini mnamo mwaka wa 2000 Biwott aliweza kuamua kushtaki the publisher wa kitabu hicho, na unapata kwamba kwenye kesi hiyo aliweza kushindwa, na kwa pamoja na hiyo aliweza kurejeshewa takriban kiasi milioni 30, kiasi kikubwa zaidi ambacho amewahi rejeshewa mtu ambaye amedai kwamba jina lake limeharibiwa. Kando na kufuatilia kesi, unapata kwamba pia aliweza kuishtaki bookshop ya Bookpoint iliyopo katika jiji la Nairobi. Unapata kwamba bookshop hii ndiyo ilikuwa ikidistribute kitabu hicho ambacho kiliandikwa, na unapata kwamba bookshop hii iliweza kulazimika kumlipa tena kiasi cha milioni 10 za Kenya, na unapata kwamba kwa kesi zote mbili aliweza kushinda licha ya ushahidi kuwekwa wazi kwa vyombo vya habari kwamba yeye ndiye aliweza kumuua Robert Ouko. Kando na hii, Biwott anakumbukwa kwa mengi zaidi, ikiwemo pia unyakuzi wa mashamba na mali za watu, vitu ambavyo vilimfanya kuwa baadhi ama mojawapo ya maministers tajiri zaidi kipindi ambacho Moi alikuwa madarakani. Unapata kwamba wengi waliteseka sana kwa sababu ya Biwott, kwani yeyote yule ambaye alijaribu kulitaja jina la Moi kwa ubaya bila shaka alichukuliwa hatua za moja kwa moja. Sisi kama Vickdimpoles bado tutafuatilia taarifa hizi za Biwott na yote ambayo yatatokea utapata updates zote. Subscribe kwa channel hii kwa mengi zaidi.